Kumbuka kwamba kipindi hichi kinakuwa kinakuja kwako kupitia ZCTV kama ambavyo ilivyo ada, na zaidi ni kwamba leo tuko Kikobweni, wilaya ya Kaskazini A Unguja, ambapo tuko kwenye madrasa uionayo ile inaitwa Madrasa Munawwar, na huyu ni mwalimu mkuu wa madrasa hiyo. Mwalimu, habari yako?
Nzuri.
Labda mwalimu, mtazamaji anataka kujua unaitwa nani, na zaidi ni kwamba ungetupa historia fupi ya madrasa hii.
Bismillahi rahmani rahim. Mimi naitwa Silima Muhammad Ali ambaye ndo mwalimu mkuu wa hii Madrasa Munawarat. Madrasa hii ilianzishwa mwaka 2009 ikiwa na wanafunzi 30, wanaume walikuwa ni 15 na wanawake ni 15. Na hadi hivi sasa madrasa hii ina kiwango cha wanafunzi wasiopungua 255.
Okay. Na kutoka mwaka ule mpaka sasa naona idadi ya wanafunzi imekuwa sasa tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo.
Naam. Naam.
Zaidi ni kwamba unahisi maendeleo wastani unaweza ukayazungumziaje licha ya kwamba kukua kwa wanafunzi,
Maendeleo, nashukuru Mungu afadhali, kwa sababu tulianza na kutokufahamu chochote na hivi sasa wamekuwa wanafahamu kwa kiwango ambacho Mungu kawawezesha mpaka hivi sasa.
na mnawatathmini kwa njia gani?
Tunawatathmini kwa njia ya kuwasikiliza na kuangalia jinsi ya ufahamu wao ulivyo, wanavyopata hii elimu.
Okay. Na Mwalimu Silima, wewe katika chuo hichi ni mwalimu pekee wa kiume ama kuna wengine ambao ni wasaidizi?
Naam. Naam. Kwa mwalimu wa kiume hivi sasa ni mimi. Tulikuwa tuko wawili, lakini kutokana na harakati za kimaisha mwenzangu alikimbia kipindi kirefu, au niseme kapumzika, mpaka hivi sasa sijamuona, chini ya miaka kama mitatu hivi au mitatu na kitu.
Okay.
Na badala yake pia ninao walimu wa kike ambao wapo maeneo haya, lakini hivi sasa hawajahudhuria ipasavyo, isipokuwa na wazee tu waliokuwepo pale, ni maukhti.
Hawa ni maokhti, na leo tuko nao wazee pamoja na wanafunzi. Shukran. Mtazamaji, twende sasa tukaone Almadrasati Munawwar ambayo hii inapatikana hapa Kikobweni, wilaya ya Kaskazini E Unguja. Karibu. Maji hapa ndo chuo hichi cha Almadrasati Munawwarat. Kama ambavyo nilivyokuambia ni kwamba tuko na mwanafunzi huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Mngana Makame.
Okay. Bwana Omar.
Naam.
Unaweza kusomea sura gani kwa ufunguzi na ikawa ukatupa tija katika mioyo yetu?
Suratun Nabai.
Naam, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifuna kalla sayalamun. Sadaqallahul azim.
Sadakallah. Ambavyo tulivyoanza kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu na hususan Qur'an hiyo. Lakini zaidi ni kwamba katika chuo hichi upo kwa muda gani sasa?
Kwa muda miaka
Ni mwaka ngapi tangu uanze kujiunga na madrasa hii?
mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Naam.
Na katika huu mwaka wa tatu umeshahifadhi juzu ngapi?
Kuhifadhi ni sijaanza zamani, nimeanza juzi, kwanza napata juzu moja.
Okay, ndio kwanza umeanza juzu moja.
Naam.
Lakini matarajio yako ni yapi?
Raji yangu nimalize msahafu wote mzima kuhifadhi.
Naam.
Naam.
Okay. Ukitoa shughuli hizi ambazo za hapa chuoni na katika kitongoji chako hichi kijiji chingine, kwa upande wa shule unasoma?
Nasoma.
Uko darasa ngapi?
Niko form 3.
Sasa unaweza vipi kugawa muda wako baina shule na wakati mwingine kuja kuhudhuria katika madrasa?
Naweza.
Unagawa vipi?
Asubuhi nitaenda shule, nikisharudi shule nitakuja madrasa. Kurudi madrasa nitajipangia muda kudusu masomo ya skuli na kudusu masomo ya chuoni.
Kwa sasa uko form ngapi?
Niko form 3.
Form 3.
Naam.
Naam. Na una matarajio mengi tu.
Naam.
Okay. Na chuoni hapa tatizo kubwa ni nini ambalo linakutatiza wewe? Yaani ukitoa kusoma, kuna kitu chingine ambacho labda kinakuwa kama kikwazo kwa wewe mwanafunzi? Hamna. Mambo yote yanaenda sawa. Kwa hiyo unakuja unasoma, unamaliza, unaondoka, hamna tatizo. Okay. Na nikikwambia labda uwasalimie, unaweza kumsalimia nani? Mtu ambaye unaweza kumsalimia ni nani?
Walimu.
Walimu. Kwa sababu tu hapo hapo, sio? Anaambiwa kwamba mtu ambaye anaweza kumsalimia anaweza kumsalimia wakasalimia walimu, labda kwa sababu wapo. Lakini mambo si hayo, kwa sababu madrasa hii ina jinsia mbili, wanawake na wanaume. Kwa upande wa wanaume umeweza kuwaona, lakini sasa tuelekee huku
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ismi Ayman Makame Juma, ana talibat min madrasatin Munawwarat allati tuqau Kikobweni, wakaftu amamakum linaqra'akum siratun nabawi. Wiladatihi wa ridhaatihi, kuzaliwa kwake Bwana Mtume na kunyonyeshwa kwake Bwana Mtume. Ulida sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Bwana Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, bimakatan Maka, yaumal ithnaini, mwezi 12, min Rabiul Awwal, mfunguo 6, amal fil, mwaka wa tembo. Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake amal fil, mwaka wa tembo. Lianna malika alhebesh, kwa hakika mfalme wa Hebesh, arsala amu wiladatihi, alituma mwaka wa kuzaliwa kwake, jaishan ila Makkah, jeshi kwenda Maka, lihedimil Kaaba, kwa ajili ya kulivunja Alkaaba. Wakana fihi filun adhim, na humo ndani yake mlikuwemo na tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu jaisha, na akaliangamiza Mwenyezi Mungu jeshi hilo, ikraman liwiladatihi nabii sallallahu alaihi wasallam, utukufu ulioje kwa kuzaliwa kwake Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Wa ardhaatuhu ba'da ummu Thuwaiba, na Bwana Mtume alinyonyeshwa baada ya mamake Thuwaiba, Thuwaibatul Islamia, baada ya mamake Thuwaiba al-Islamia, khadimatu ammi Abi Lahab, mtumishi wa baba yake mdogo Abi Lahab. Thumma Halimatu Saadia, kisha Halimatu Saadia, ila ambalagha umruhu 4 sanawati, mpaka alipofikilia umri wa miaka 4. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
inshallah. Mara baada ya kuweza kumsikiliza kijana ambaye anapatikana katika madrasa hii ya Munawwara ambayo iko hapa Kikobweni, anaitwa Ayman yule. Lakini zaidi ni kwamba kuna mengi ambayo unaweza kuyapata kupitia katika madrasa hii. Licha hayo, Mwalimu Silima alituambia maendeleo ya kitongoji hichi ndani ya madrasa hii, lakini wakati huo huo kuna changamoto ambazo wanakabiliana nazo kama madrasa unavyoiona ni kwamba bado wanaishi katika banda ambalo liko nje tu, na ili banda ambalo unavyoweza kuliona ni liko wazi kiukweli, kwa maana Juu tu ndio limepata kufunikwa kidogo, lakini liko wazi na sehemu ambazo wanazokaa sio rafiki katika mazingira ya kusoma, na ukizingatia kwamba kwa sasa kuna zile njia za kujifunza kwa mwanafunzi. Mwalimu, changamoto kubwa hasa ambayo mnakutana nayo ama ni kadhia kwenu ni ipi?
Changamoto ya kwanza tunayokumbana nayo hapa katika madrasa yetu, kwanza kama ulivyozungumza kuhusiana na swala ya banda letu ndo kama hili ni banda la kizamani ambalo hapa hata ikinyesha mvua au likitoka jua huwa inatupata. Kwa hiyo ni upande mmoja ambayo ni changamoto kubwa inayotukabili. Alafu pia tuna changamoto nyingine ngumu zaidi, eneo la kujiwekea banda kama hata kama hili hatuna. Hii ni sehemu ya watu, kwa hiyo hatuwezi kujenga hata kibanda cha kuku tukakaa. Kwa hiyo bado tuna hali ngumu, na wazee bado watoto wanatuletea kama unavyowaona, wengine hapa hawapo. Hawa ni wachache tu, lakini kuna wengi zaidi ya hawa walokuwepo. Kwa hiyo pia changamoto nyingine vile vile, upande mmoja wanafunzi baadhi yao bado wamekuwa wagumu wa kufika hapa madrasa kutokana na hali zao pengine za kimaisha ya wazee wao, au pengine kutokana na pilika zao za kitoto. Ndio mambo mengine magumu kama haya ambayo yanatufanya tuwe na changamoto hizi.
Okay, lakini zaidi ni kwamba kwa hiyo mahitaji yenu mnahitaji kitu gani ili muweze kufanikiwa katika kuendeleza hii dini ya Kiislamu?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi tunachokihitaji kwanza, tupate eneo ambalo litakuwa huru kwa ajili ya madrasa, tuweze kujenga madrasa, tupate mtu yani au wadhamini waje watujengee madrasa baada ya kupata hilo eneo huru.
Okay. Kwa hiyo ni hivyo kwamba ipatikane madrasa na eneo ambalo la kuweza mkasoma kwa nafasi.
Na yani tupate sehemu kwanza. Sasa hivi hatuna sehemu iliyo huru ya kujenga madrasa. Tupate hiyo sehemu ya huru, alafu ndo ndipo tujenge madrasa. Sasa hapa tupo katika kuazimwa.
Kwa sasa mmeazimwa tu hapa. Okay. Kwa hiyo wakati wa mvua hali inakuwaje?
Wakati wa mvua hapa tunaroa hili banda kama unavyoona, maana ikinyesha mvua inabidi watoto waondoke kwa sababu maji yanaingia mpaka ndani kwa upepea.
Okay. Hii ndio hali ambayo unaweza kuikuta katika Madrasa Munawwarat ambayo inapatikana katika wilaya ya Kaskazini A, Unguja Kikobweni. Hali si hiyo au mambo si hayo. Twende sasa tukazungumze na wazazi ama walezi ambao wanapatikana katika madrasa hii. Nini ambacho kinachozungumzwa hapo? Naomba tuwe pamoja. Ya. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, vipi hali zenu?
Hatujambo.
Naam. Mtazamaji wa ZC TV, kama ambavyo ilivyo na zaidi nilikujuvya ya kwamba tunazungumza na wazee ambao hawa niseme kama ndio ni sehemu ya kuendeleza chuo hichi ama madrasa hii ya Munawwarat. Wazee, tunapozungumza madrasa hii najua mnakuwa mnaielewa vizuri. Sasa na changamoto zake pia mnazielewa. Unafikiri kwa kutoka kilipoanziwa mpaka hapa palipofikia, unaweza ukaelezea kwa ufupi maendeleo ya chuo hichi?
Naweza maendeleo ya chuo hichi, la kwanza usumbufu wa hapa chuoni, vyoo, watoto wetu wanakojua migombani. Na la pili, mabanda haya hayastahiki, mabanda madogo, na usiku kacha si wazazi tunazaa na watoto tunawaleta chuoni. Kwa hiyo tunaomba kama yupo mfadhili waje watusaidie, la kwanza tupate hivyo vyoo, na alafu yake na mabanda watujalie yaongezwe. Hata tutapopata hiyo sehemu tutajengewa mabanda mengine, lakini kwanza hapa hapa yaongezwe haya.
Na kwa sasa kuna kadhia kubwa ambayo imeingia na wazazi wengi ama walezi wanachelea kuwapeleka watoto wao madrasa, na wengine hudiriki pia kutafuta walimu kwa wakaweza kuwasomesha majumbani kutokana na kile ambacho mambo ya unyanyasaji yameingia sana kwa sasa. Utakuta watoto wanabakwa na wanafanyiwa matendo ya kulawitiwa na walimu wa vyuoni. Kwa upande wenu kama wazazi walezi, hili mnalizungumzia lipi?
Si hapa petu, si haba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajitahidi ya sisi wenyewe, na huyu mwalimu tuliompa hatujamtuhumu jambo hilo mpaka sasa hivi. Kwanza kwa jambo hili kwetu tunashukuru, Na halitotokea tunasema, manake mtoto wetu tumemwamini kumkabidhi watoto wetu, na usiku ukacha na sie wenyewe ndo tupo karibu nao. Wakati wa kukata njia tunawakatisha, tunamsaidia. Ndo changamoto zetu hizo.
Kwa jina naitwa Mwajuma Makame Haji.
Bi Mwajuma, unakielezeaje chuo na kwa upande wako?
Chuo ninavyokuelezea kama mwenzangu alivyopita, yani hizo changamoto tunazo nyingi sana. Yaani kama mwenzangu ndo alivyokwisha kusema ndo hayo hayo. Kwa hiyo mimi sina mengi, changamoto tunazo nyingi, vyoo hatuna. Banda lile usumbufu ndo kunaliona lile watoto walivyo kaliana kama vile. Yaani haistahiki hasa, inatupa vigumu sana wakati hata wa kufundisha. Inabidi kwa watoto kama wale na walivyokaliana vile hatuwezi kufundisha vizuri. Kwa sababu Mie si mwalimu.
Bi Mwajuma, wewe ni mwalimu pia.
Ni kama mzazi tu, nimejitolea tu kuja siku moja moja, lakini sio mwalimu.
Lakini unakuja kusomesha.
Nakuja kusomesha.
Na unaonaje wakati wa kusomesha, usomeshaji wako?
Wakati wa kusomesha ndio hivyo, inatupa ugumu kwa vile watoto walivyokaliana. Yaani kwa usumbufu wao wa kukaa ndio tunapata ugumu vile kufundisha.
Na unapendekeza nini sasa kifanyike?
Ninachopendekeza zaidi, watokee wafadhili watufadhili, watujengee madrasa. Angalau na sisi tupate madrasa za kisasa. Tukipata madrasa za kisasa tutaweza kufundisha vizuri. Kwa hivi sasa tushapiga hatua kidogo.
Na kwa upande wako mambo ya unyanyasaji wa kijinsia unazungumzaje?
Mie hili ninalolizungumzia, tutazidi kuambizana na vijana wetu ili waepukane na tatizo hili la unyanyasaji. Na siku zote hilo tunawapa habari, tunawaambia kuhusu mambo haya ya unyanyasaji.
Na mara tu baada ya kuweza kuwasikiliza wazazi ama walezi kwa namna moja ama nyingine, tumerejea tena na niko na walimu, mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi wake. Lakini sanjari na hayo pia niko na wanafunzi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum
Naam. Mmetuandalia nini leo?
Mambo tofauti tofauti.
Tunapozungumza tofauti, lakini kuna kimoja kitakuwa umekiandaa vizuri.
Fikhi.
Na huko tauhid.
Tauhidi.
Na tukianza labda kwa upande wa fiqh, kuna kipi ambacho unataka kutupatia?
Kujua maana ya Uislamu.
Naam. Karibu.
Mal Islam ni nini Uislamu? Wa dinu ladhi, Uislamu ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi sayyidina Muhammad, amepeleka Mwenyezi Mungu kwa bwana wetu Muhammad lijamii nas, kwa ajili ya watu wote, wa saadatihim, na kuongoka kwao.
Thalatha usuli, misingi mitatu. I'lam, elewa, rahmakallahu, Allah kurehemu. Innahu yajibu alaina, kwa hakika imetulazimu kwetu sisi, arba masaila, kwa ajili ya mambo manne. Al-awwali, ya kwanza, ilmu, elimu, wa huwa, na hiyo elimu, maarifatullahi, kumjua Mwenyezi Mungu, wa maarifatu nabii, na kumjua mtume wake, wa maarifatu dini lislam, na kuijua dini ya Kiislam, bil adilla, kwa dalili. Athani, ya pili, amalu bihi, kulifanya kazi jambo lilolisoma. Athalithu, la tatu, sabra ala aladha fihi, kuwa na subra kwa jambo litakalokufika. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam. Jamani, tuwapongezeni kidogo. Allahu khair. Jazakallahu. Safi. Hayo ndio unayapata hapa, lakini zaidi ni kwamba hongera pia ziende kwa wazazi, walezi na walimu ambao wameweza kuyaweza kuyafanikisha haya. Sanjari na hayo, niko na walimu. Mwalimu, kwa upande wako labda ujitambulishe.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Fumo Khamis Haji, ni mwalimu msaidizi wa Almadrasati Munawwara iliyopo Chaani, iliyopo Kikobweni.
Okay. Mwalimu Fumo, kuna mambo siku hizi yameingia ya unyanyasaji wa kijinsia naye yanazungumzwa sana, na sehemu nyingine inafika wakati wazee walezi wanachelea kuwapeleka watoto chuoni kwa Kwa kuhofia walimu ambao wengine wanaingia kwa ajili ya kuwatia doa walimu kama nyinyi wenye kazi kama hii. Binafsi unazungumziaje changamoto hii ya watoto kufanyiwa matendo ya ubakaji, ulawiti na mengineyo?
Kuhusu swala hili kwa chuoni kwetu binafsi tumejipanga kulikemea, na hata watoto wetu tunaelimisha swala hili, na walikuwa sio wetu pia tunaelimisha, na wengine wanakuwa wanapita sehemu tofauti kuelimisha swala hili. Na swala hili limekuwa ni doa kwa walimu wote, kwa sababu kufanya kwa mwalimu mmoja imekuwa ni dosari kwa walimu wote. Kwa hivyo tumeona sisi wenyewe tujitolee binafsi kuelezea swala hili kwamba swala hili halifai, Allah amelikataza na Mtume amelikataza, na kueleza zile adhabu zake hili jambo, ili angalau mtu kuambiwa ile adhabu apate hofu kwamba kwa adhabu hii inayotokea nikifanya jambo hili mimi nitapata sehemu, nitakutia kwamba nimefikia sehemu mbaya zaidi kuliko ile ambayo niliyotarajia. Naam.
Na kuna taratibu zozote ambazo katika chuo chenu mnakuwa mnafanya kiasi cha kwamba hii ni kama slogan ya kwamba licha ya kwamba kupitia labda vile kama kaswida, ujumbe wowote ambao mnaokuwa mnautoa ili unakuwa ni rahisi kuwafikia walengwa wengine? Mwalimu mkuu,
Hii hatujafanyapo kwa sababu bado hatujawa na taaluma kama hii ya kutengeneza mijumbe, ila tunachotumia ni njia ya kufika maeneo na kuwaeleza watu pamoja na wale watoto jinsi
okay. Kama fi sabilillah ama inakuwaje?
inakuwa kama msikitini au sehemu tutakayowakuta watu wamekaa wametulia, kama mfano maskani, kwa sababu ndo tunaeneza hiyo dawa.
Okay.
Naam.
Yeah. Lakini zaidi ni kwamba katika chuo hichi licha ya kwamba inakuwa mna taratibu zile za kufanya maulidi, si ndio?
Hatuna taratibu za maulidi mpaka sasa hivi.
Hamna.
Naam.
Na taratibu zenu zikoje? Ni kusoma tu, mkimaliza mnaondoka.
Taratibu zetu sasa hivi ni kwanza kusoma tu, kupata kujua hizo elimu na kuzitumia.
Kwa hiyo mnakusanyana kwa ajili ya kupata elimu baadaye.
Naam.
Kwa hiyo swala hata ikifika wakati mwezi mfungo 6 nyinyi hamna maulidi ya kumsifu mtume, nyinyi hamna.
Na hatuna maulidi.
Labda siku gani mnakuwa mnakaa kwa ajili ya kuweza kufanya labda at least japo kidogo zile darasa za jioni na nini kudarsisha
Mara nyingi tunakuwa huwa tunafanya nini kama mashindano ya watoto, ndo mfano kama maulidi yetu, kama mashindano ya watoto hivi, ili kupata kujua wale watoto wao wenyewe, mimi mwenyewe nimefikia kiwango gani na nataka nifike sasa hivi nipandishe kiwango kiasi gani mwenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya hivi competition ndogo tu.
ya, na chuo hichi ama chuo kingine?
Wenyewe tu kwa wenyewe tu.
Nyie kwa nyie. Okay.
Na
Na baadaye mnakuwa inaandaliwa zawadi ama kunakuwa kuoje?
tunakuwa tunaandaa zawadi kwa kila mwanafunzi ambaye tumemweka pale, isipokuwa tu atakayekuwa na uwezo mzuri kidogo tutamfurahisha kutokana na uwezo wake ule, tutamuongezea zawadi yako itakuwa hivi, kama ilivyo katika mambo mengine, wa kwanza na wa pili huwa tofauti. Naam.
Na ningependa mmoja kati ya wanafunzi angeweza kuja akajitokeza mwenyewe binafsi. Yaani unajua kuna ile kujitokeza mwenyewe binafsi ile ndani ya moyo wako. Ya? Nataka anisomee sura ndogo tu na tafsiri yake. Yaani sura ndogo tu na tafsiri yake. Nani anaweza tukampata hapa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, ndiye Mwenyezi Mungu anayekusudiwa kwa yote. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakufanana na kitu chochote. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Lakini zaidi kuna mengi ambayo yanapatikana hapa, na tumekwambia kwamba matatizo ama changamoto ambazo wanazokutana nazo hawa ni sehemu ya kupata ilmu, kwa maana banda analoishi ni la kuwazimwa, lakini chengine ni kwamba bado mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, lakini taaluma zinapatikana. Walimu wamezungumza, wazee wamezungumza, wanafunzi kama ambavyo ulivyoweza kuona. Jamani, tumswalie Mtume. Aha. Nataka yule Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ehe, twende sasa.
Ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sayyidina Muhammad ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi.
Kama nilivyokujuvya, banda ndio lile hapo ni Kikobweni kama ambavyo unavyoweza kuona, wilaya Kaskazini A Unguja, ambapo Madrasat Munawwar ndio moja katika changamoto ambazo zinawakabili katika kusukuma gurudumu la maendeleo, hususan pale wanapotaka kujipatia ilmu ya akhira. Kutoka maeneo haya ya Kikobweni katika madrasa hii ya Munawwarat, cha ziada sina. Malik Shakhrani, jazakallahu khair. Kwa heri.